Haya basi, mnavyojua tupo kwenye maandalizi ya kuwapokea wageni wetu kutoka Tanzania. Mnavyoelewa ni kwamba Alikiba yuaja Kenya, atakuwa na wageni wake kutoka Tanzania. Kwa hivyo unavyopokea mgeni, yapo yale mambo ambayo utakayoyabadilisha. Zipo zile tabia ambazo utaziacha na ipo ile ratiba utakayoitumia. Haya basi, hapa nasi tumeelewana kwamba tutatumia Kiswahili sanifu. Najua kwamba mkipendi, mnapenda Sheng, ile lugha ya mtaani, ile hatutaitumia hapa. Kwa hivyo nitawapa ratiba na tabia ambazo tutarekebisha tu kwa ajili ya wageni wetu. Tabia ya kwanza ambayo tutarekebisha ni matumizi ya lugha ya Kiingereza. Zile tabia ambazo tumezoea za kuita waiter, sijui kuita bouncer, sijui kusema manager, hazipo. Ili wageni wetu wasije wakazani kwamba tunawadhalilisha. Waiter tutamuita mhudumu. Bouncer tutamuita mlinda usalama. Manager ni meneja jamani. Msije mkaonyesha kwamba mnataka kuzungumza Kiingereza ili wageni wetu wadhalilike. Na tusije tukatumia Kiswahili ambacho si sanifu jamani. Iwapo Kiswahili kitakulemea, hebu niite nitakuzungumzia mwenyewe. Ila ni kwa bei ya chini tu. Nitatenda hayo kwa bei ya jioni. Kwa bei ya chini. Maana mnajua sikuenda shuleni nikalipa karo nije nikawasaidie kuzungumza Kiswahili vizuri. Mliokuwa mnayatenda nyinyi ni kuangalia mwalimu wa hesabu amerudia shati au amerudia jacket. Waona sasa? Kuna jacket lipi ile kwa Kiswahili? Ila mniwie radhi, samani. Haya basi, zipo tabia zingine, maana kutakuwa na Bahati na Diana wake. Singependelea Bahati aje alie kwenye mkutano tutakaokuwa nao. Na lugha ya Sheng pia hebu tusahau. Ningeomba sana Diana asije akamwachilia Bahati akalia jamani. Kwa hivyo tuangalie hizo tabia. Ukitaka usaidiwe na parking, jamani usiite parking. Ni upande wa kuegesha magari. Na jamani, mtindi utakapokuwa umekulemea usije ukazungumza Kiingereza. Kwa hiyo siku tu mtatuwia radhi. Usije ukaleta vita. Tusije tukaonyesha wageni wetu kwamba tunajua vita baada ya kutumia mtindi. Usije ukaomba mzinga. Haupo. Afadhali basi useme nipe ule mtindi ulio kwenye chupa ndefu jamani. Maona haya? Usije ukaahidi watu makazi hayapo, huna kazi utakayowapatia Watanzania jamani. Usije ukasema mbogi, eti umeleta mbogi yako sherehe, haipo. Itakuwa ni swahiba. Washikaji wako. Na tafadhali bili tutapewa kwa pesa za Tanzania. Pesa ya Tanzania ndiyo tutakayolipa nayo. Hivyo ukiletewa bili ya bilioni 3, hiyo labda 10,000 tu pesa ya Kenya. Usije ukashikwa na ugonjwa wa roho, eti umeibiwa, eti niitie meneja, hebu sijui, eti nanunua klabu. Isiwe hivyo. Kwa hivyo siku ni Ijumaa tarehe 27 na mahali ni pamoja. Sehemu ya burudani ni moja, Expressway Lounge, Mombasa Road. Msanii ni mmoja, Alikiba, Ali K for shemeji yetu. Na tuchunge wakati. Asante.